Wapendwa katika Kristo, tulipoingia nimesikia ule wimbo, Sikia Bwana Ameniita, na wote tumeimba kumtia moyo kijana wetu aje mbele aitikie wito wa Mungu Mwenyezi. Nasikia Bwana umeniita. Anakuja kwa furaha akimwelekea Mungu kwamba niambie lolote nitafanya. Na wote tumefurahia kusikia wimbo huu na tumeitikia kwa bidii sana. Lakini somo la kwanza tunamwona Nabii Yeremia hakuwa na furaha hiyo kwamba nasikia umeniita kwa hiyo nakuja kwa furaha. Hapana. Yeye alimhoji Mungu kwamba usinitume mimi, chagua mwingine yeyote mkubwa, mwenye hekima, mwenye uwezo, mjuzi, mwenye maarifa, aende kupeleka neno lako. Lakini Bwana alimwambia, usiseme mimi mtoto mdogo, nitakutuma kwa yeyote ninayetaka nikutume, na utasema maneno nitakayokupa. Wapendwa wangu, katika ibada kama hizi tunajikumbusha mengi na wito wetu, hali zetu. Iwe ni askofu, ni mchungaji, padre, mtawa, mlezi, mlei, kijana, mtoto. Yeremia aliitwa wakati ambapo ni mgumu sana. Aliishi kipindi cha miaka 627 hadi miaka 582 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Na hivyo basi anatambua hali ya maisha yalivyokuwa. Watawala waliotawala kutoka Asiria, Ashuru, waliotawala kutoka Misri na sasa Babiloni. Nalitambua Mungu anaposema kwamba wewe nakutuma ili ukaseme ndiyo ya mimi, uwe mjumbe wangu. Si shauri kwamba inakupendeza haikupendezi, kwamba inakufurahisha haikufurahishi, ni ujumbe wangu. Na mjumbe ashati awe mwaminifu kutoa maneno aliyopewa, ujumbe aliopewa, bila kuubadilisha upendeze, bila kuupindua, ulivyo mkavu mkavu uwe hivyo hivyo, bila kubadilisha kitu, ili watu wapate ukweli Mungu anataka nini kwao, wajiweke sawa. Pengine tunaona hali hiyo na tunaona kwamba ni ngumu. Yeremia anazungumza kipindi ambacho Wayahudi wameshapigwa vita. Tena Mungu amewaacha kwamba wao hata viongozi wao wakachukuliwa huko utumwani Babiloni. Hapa Mungu anampa ujumbe, akaongea na watu hawa ambao wamechukuliwa makwao, wameletwa ugenini, na huko ugenini wanalazimisha kutii amri za huko. Wanafika mahali wanakata tamaa kwamba sijui kama tutatoka katika nchi hii. Mbaya zaidi ni kwamba walipuuza maagizo waliopewa na Abraham, Isaka. Sasa mafundisho walipata mwanzo wamepuuza, na Mungu anataka kwamba wawe waaminifu kwa hayo yote. Wako mahali ambapo Lazima afuatie utawala unaowatawala, na babu hapo wakakaa ugenini. Walipokuwa ugenini, akatokea nabii mmoja Hanania, akawapa moyo kama nabii. Hakuwa nabii wa kweli, na wapo manabii wa aina hiyo. Akawatuliza watu kwa urahisi rahisi na lugha nyepesi ya kuwafurahisha. Akawaambia, mtakaa kwa miaka miwili tu ugenini huku. Lakini ukweli alikuwa nao nabii Yeremia. Aliwaambia huyu nabii anawadanganya, hamtakaa miaka miwili mkaondoka hapa, badala yake ni miaka 70. Ona tofauti ya miaka 70 na miwili. Adhabu ya miaka 70 ukaipunguza miaka miwili, umemfurahisha sana huyu anayemwambia, masikio yake yanafurahi kusikia hii, lakini kweli. Na naambia Mungu akukufunulia wewe kutoa ujumbe huu, ninao mimi, na mimi nimeomba niutoe, na ninautoa sasa. Takaa miaka mingi 70, ongeza 68 katika hiyo mlio nayo. Na watu wakashangaa hilo, na ndivyo ilivyokuwa. Huyu nabii ametambua afanye nini, na nabii Hanania aliadhibiwa kwa kifo, na yeye akabaki kuendelea. Ndugu wapendwa, tunapomsindikiza ndugu yetu leo hii, tunamwomba awe na moyo kama wa nabii Yeremia. Mungu ana neno kwa watu wake wa kila wakati, makundi yote ya watu, na anahitaji watu watakaobeba neno lake kuwapelekea hao, na yeye anakuwa mmoja wapo. Ayabebe, ayatoe, ya furaha yao ya uchungu, mradi ataka Mungu ataka wakae katika hali ya usalama. Lengo lake yeye Mungu wakati wote wawe na amani, wakati wote wawe na fanaka, lakini si kwa danganya danganya ovyo. Wapendwa, tunahitaji kutambua Mungu ametuita tushike neno lake. Na katika ibada ile ya ushemasi, wakati alipopata ushemasi, na leo tunaona amevaa kishemasi, alikuwa apewa maneno fulani aliyopewa na ni muhimu. Alipewa kitabu na akaambiwa, pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki utakayosoma, ufundishe hayo utakayosadiki, uyashike hayo utakayoyafundisha. Hayo amefanya, na leo amepimwa na kanisa, anaonekana inafaa asogee daraja mbele zaidi, akabidhiwe sio tu Injili kwa kuhubiri, leo apewe na vifaa vingine vya kazi vya kufanya kazi ya ukuhani mkuu, ukuhani. Na hivyo atapewa kwa kuambua maneno stahiki. Atapewa vifaa vile ambavyo sisi tutamtolea Mungu sadaka. Atapewa chalice, kikombe kichukua na divai, tena patena kisahani chenye mkate, na kuambiwa pokea dhabihu za taifa takatifu. Hii nyongeza kuliko kushemasi aliyopata. Sasa apokee dhabibu sadaka za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Na anaambiwa fahamu hayo utakayotenda, fahamu hayo utakayofanya, Napatanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Ndugu wapendwa, katika ibada zetu zote za misa hatuwezi kuruka sehemu hiyo, hata tungekuwa na hoja gani. Mageuzo, padre ya kuhani kushika mkate na kutamka maneno hayo kwamba Yesu alitoa mkate akaumega akawapa wafuasi wake, lakini neno linalokaza hapa, amemega kwanza alafu ndo kuwapa. Neno kumega hapa linakuwa fupi, lakini lina upana mkubwa sana. Yesu hakujimega pale tu kwenye kipande cha mkate kile, ameanza kujimega kama nafsi ya pili pale alipomkubalia Baba aje duniani, azaliwe mahali ambapo duni. Ukifananisha sehemu tulizozaliwa sisi, wewe na mimi hatukuzaliwa pangoni, hatukuzaliwa kwenye chombo anachukulia wanyama. Amezaliwa hapo. Kujimega kumeanza tangu huko. Kwa hiyo kukubali mapenzi ya Baba atimize na kuja. Anafuata na kuwa maisha ya udhia kabisa binadamu. Pamoja na utukufu wake. Anakuja duniani, Mama Maria anachukua mimba, lakini wanapotafuta mahali azaliwe, watu wote wanamnyima nafasi ya kukaa. Hapata nyumba pangoni, ndipo alipozaliwa. Chombo anachukulia wanyama, ndipo alipokaa kwa kitu chake cha kwanza. Kule pale mtume anasema amezaliwa, amekubali, ingawa ana umungu ule ule na Baba na Mungu Roho Mtakatifu, amekubali kwa hiari. Ameona si sababu ya kitu cha kung'ang'ania nacho, ila akakubali kushuka aingie katika udhia huu, ili sisi tunaogelea katika madhambi aje kutuotoa. Kwa hali hiyo alianza kujimega katika hali hiyo, kuacha utashi wake kufuata utashi wa mwingine, utashi wa baba yake, ni kujimega. Na hiyo imeendelea hata anapokuja kuanza kufanya kazi, hata kijijini kwake wanamkataa. Na wengine watoa hoja, Filipo alimwambia tena, wewe unasema huyu amezaliwa, anawezaje kuwa Masia huyu? Tazama katika maandiko matakatifu, hakuna nabii anayetoka huku Nazareti, huku Galilaya huku, anakataliwa na watu wake. Na wengine akamwambia, ndiyo anaonekana kweli ana vitu vingi, ana elimu za pekee, mambo ya ajabu anayofanya, hata kutoa pepo, lakini bwana huyu si lolote, si chochote, anafanya kwa nguvu ya Beelzebul. Hakuna haja kumfuata, wala si mtakatifu wa Mungu. Ameyapata hayo na akakubali kuyapokea. Anakuja baadaye hata kule kukubali kufa msalabani, kana kwamba hana nguvu, hana uwezo, kila mmoja anaweza kumchezea anavyotaka tu, hata kumtesa. Lakini kwa kuwa amekubali kujitoa, maneno mazuri yanatumika hapa ni kujimega, kujimimina. Anachukua mkate anamega, kwambia na nyinyi mjimege kama mimi nilivyojimega kwa ajili ya wokovu wa watu. Anamwaga damu yake, atamwaga damu yake mpaka toni la mwisho. Askari ataruhusiwa kumchoma mkuki moyoni mpaka damu yote iishe, ikafuata na maji. Na kesi hicho. Ndio maana tunasema tunarudi kwenye misa takatifu, kitendo hicho kitukumbushe kujimega, sio kumega tu mkate, maisha yake yote ni kuchukua mapenzi si ya kwake, ya Baba. Huku ni kujimega, huku ni kujimimina, kama vile divai, maji yakageuka kuwa divai, divai ikageuka kuwa damu yake kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Kwa maana mengine, anatutuma sisi pia kuishi kama yeye, tufahamu tunayotenda, kufanya nayo, tufahamu tunayofuata na kupatanisha maisha yetu na fumbo la msalaba wa Bwana aliyejimega, aliyejimimina kwa ajili ya watu wengi wanaomwamini waweze kumpokea. Wapendwa, tunahitaji Sala ya Mungu Mwenyezi, wazo alianza, nguvu aliyoianza, hamu aliyoianza aitimize. Na mimi naomba sana sasa hivi asigutuke akasema nadhani nilikosea leo, hapana, siwezi kupata upadre, sitaki. Naomba sana Mungu akujalie, tuendelee kumwombea, lakini kwamba atakapokuwa ananena neno tujue ni la Mungu. Atakapo anatulisha mwili wa Bwana, tuchukue mwili wa Bwana, njia ni ile ile, msimamo ni ule ule, mchepuo ni ule ule. Kila mmoja ajitoe, ajimege kama Mungu alivyomtoa mwanae kujimega, akajimega kwa ajili yetu na sisi kwa ajili ya watu wengine, wamfahamu, wapate mwanga wa imani ya kweli, wapate kujua sadaka ya kweli ni ipi, sio kila tambiko ni sadaka safi, na hivyo waweze kujua kwamba tumepata mkombozi na huyo ndio kumfuata. Kazi yetu ni kumwombea, kumtii, maana atakalosema atasema kwa neno la Mungu. Tujue kama anaposema yeye amekushangaza neno la Mungu, tunampinga Mungu mwenyewe. Na hapo ataona kwamba kumbe tunafanya kazi hiyo. Kwa Yeremia aliambiwa kwamba yeye aende, hata kama alijiona mdogo, atakuwa naye wakati wote. Na bwana mdogo usiogope, atakuwa pamoja nawe wakati wote. Ukiwa mwaminifu wake atakupatia yote, atakuwepo. Paulo mtume alisema kuna jambo nateseka, nimepewa vipaji vingi, nimepewa mwingi, nafanya lakini nashangaa kwamba Mungu amenipa mwiba mwilini mwangu ili nisijivune kwa hayo ninayo, mafunuo ninayopata na hayo ninaweza kutenda. Na Mungu anitambue kwamba yeye ndiye anayetenda na kufanikisha hayo ninayofanya, na hivyo katika unyonge wangu, udhaifu wangu, ninapomtumainia yeye akanitumia kama chombo chake, daima kutakuwa na ushindi. Usi ya Mungu katika nafsi ya Yesu Kristo, endelea kujimega katika kuhubiri, katika kufanya kazi zote za wokovu, lakini mtangulizi Yesu pamoja nawe amesema nitakuwa nanyi hata mwisho wa nyakati. Tumshukuru Mungu ametuletea mwana wa Yesu Kristo kutuongoza. Lakini pia mwana ametuachia Roho wake Mtakatifu kutuangaza, kutupa nguvu, kuweza kufanya mapya. Peleka Roho wako vitambo vipya na nchi itageuka. Na hayo tunaweza kwa sababu tu yeye anakuwa nasi. Tukutakie maisha mema katika uaminifu kwa Yesu, maisha ya utume, uchungaji, maisha ya utii, kujimega, kuacha utashi wako, kufuata utashi ambao Mungu anakutaka ufanye kupitia askofu wa jimbo, kupitia mkuu wako wa shirika. Tunakutakia maisha mema na Mungu azidi kukubariki. Kristo tumaini letu.